Tuelekee magharibi ya Kenya katika kaunti ya Kakamega ambapo washikadau mbalimbali pamoja na watu ambao wanaishi na ulemavu wamekongamana leo mjini Kakamega kuwapa msaada wa viti vya magurudumu pamoja na kuanzisha rasmi muungano wao katika eneo la magharibi. Muungano ambao utahakikisha kwamba wanapokea manufaa yote waliotengewa kama kazi na vilevile kandarasi.
Changamoto kubwa ambayo imekuwa inawakumba wakazi wa eneo la magharibi ambao ni walemavu ni ule ukosefu wa vifaa vya kimsingi ambavyo wanahitaji labda kutekeleza majukumu yao ya kila siku, kwenda shughuli zao. Labda inaweza kuwa njia bora zaidi ya kuweza kuwasaidia na kuwaacha kuwatenga kando na zile shughuli ambapo wamekuwa wanahitaji watu wengine labda kuweza kuwasaidia kutekeleza majukumu mbalimbali. Na ndiposa washikadau mbalimbali wameweza kukongamana katika kaunti ya Kakamega kutafuta njia mbadala ya kuweza kuwasaidia watu wanaoishi ulemavu, pamoja na hayo kuweza kuwakabidhi vile vifaa muhimu kama vile yale magari ya magurudumu ambayo wanahitaji kusafiri kuliko kusubiri labda waweze kubebwa na watu wengine na kuweza kupata ule ubinafsi wa kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine na kutekeleza majukumu yao. Pia imekuwa ni hafla ya kipekee ya kuweza kujadili jinsi wanaweza kunufaika kwa mfano na ile miradi ambayo inaweza kutolewa na serikali kwa watu walemavu. Lakini sitoandikia mate ilhali wino upo, wale wote ambao wameweza kufika hapa na washikadau mbalimbali tutaanza kuzungumza nao. Nitaanza na wewe kabla niende kuzungumza na Bishop, jina lako na labda wewe ukiwa ni mtu ambaye unasimamia wale watu ambao wana ulemavu katika kaunti hii, changamoto zipi ambazo wamekuwa wanapitia na ambazo mnajaribu kusuluhisha
Walemavu katika kaunti hii wana changamoto mingi kama vile magari ya hii ya magurudumu hayatoshi ili waweze kusafiri. Fedha za kufanya biashara pia ni changamoto, na pia changamoto ya kupata kazi. Yeah.
na labda mmeweka mikakati ya kuweza kuwasaidia?
Tunashirikiana na employers wote ili hao walemavu waweze kupewa nafasi ya kufanya kazi.
Asante sana, nitakuja kwako ndugu, acha nizungumze na wewe. Wewe ndio umeweza kuja na hii hafla, labda unatarajia kuwafikia walemavu kiasi gani na ni vitu vigani ambavyo unawakabidhi leo?
Jina langu ni Bishop Josephat Shichenje of Jesus Power of Nazareth Ministry, na kwa sababu tumezindua mradi huu, tunataka tuwafikie walemavu wote wenye wanakaa kaunti ya Kakamega. Na research tumefanya, tumepata kwamba tuna walemavu wengi katika Kakamega. Kila kaunti inaweza kuwa na walemavu zaidi ya 1000. Kwa hivyo sababu tunataka tusaidie walemavu katika kaunti hii ni kwamba maisha wanaishi maisha ya kupatisha, na tumeona kwamba kama tunaweza kuwa na organization hii na tupange vizuri, tukuwe na plan ya kuweza kupata hela ili tuwafunze biashara ndogo ndogo, tuweze kuwaelimisha katika kupata haki zao za ulemavu katika kaunti hii, na pia wale youths wenye wako walemavu tumepanga mpango kwamba tutaweza kutafuta wafadhili ili waweze kupeana karo ya kuwapeleka katika shule za polytechnic ili waweze kujifunza kazi za kushuka nywele kama ni wasichana, vijana waweze kujua kutengeneza baskeli, waweze kujifunza carpentry na hata cabro block, kwa sababu na kuweza kutengeneza tiles, kwa sababu ni kazi kama na kushona viatu na kazi nyingi yenye tutapuni. Pia tumeona tutazindua sako ya walemavu hapa Kakamega County ili wanapopata kazi ya biashara waweze kukopa mkopo katika sako yao na waweze kufanya kazi za wizara hii.
Asante sana, wacha nizungumze na mlemavu mmoja. Mama, naomba utufahamishe jina lako na katika shughuli zako za kila siku ni changamoto zipi unapitia na unatarajia labda utaweza kufaidika vipi na hafla kama hii? Angalia tu huko. Jina?
Juliana na Wangi.
Labda umeishi ukiwa mlemavu kwa miaka mingapi?
Nasaliwa tu hivi.
Labda zile shida ambazo unapitia kila siku.
Kuombaomba tu, natembea naomba naomba, Sijafanyako biashara yoyote, nataka kufanya biashara. Sasa serikali sikusaidie.
Kwa hivyo ule kitu ambacho unakosa ni labda ule mtaji wa kuanzisha biashara, na ukipata utaweza kujisimamia.
Lakini Kiswahili siongei, sijui sana.
Lakini ukipata pesa unaweza anzisha biashara.
Naanja kwa biashara.
Asante sana. Na labda wewe ndugu, umekuwa mlemavu kwa miaka mingapi na unatarajia kuweza kufaidika vipi?
Mimi tangu utoto ikiwa mlemavu.
Unaweza angalia kamera, labda zile changamoto ambazo unapitia ni zipi?
Changamoto zile tunapitia, kwanza ni kusafiri kwenda pande ya kazi, hiyo ndio changamoto ingine. Alafu changamoto ingine yenye tunapitia, tunaona kama hiki kikundi kinaweza kutusaidia kuangalia, kufuatilia 5% ya kazi yenye sema disability tupate, hatupati.
Kwa hivyo kazi bado hamjaweza kupewa na zile tenda pia za walemavu hamjapata.
Kazi ya tenda kulingana na vile iko, wanaangalia maumbile, hiyo ndio changamoto ile iko. Wanaona kwamba huyu hawezi akafanya kazi, alafu baadaye hatupati. Lakini hiki kikundi kikiwa, nafikiri watasaidia kufuatilia. Yeah.
Asante sana. Huyo ni baadhi ya mmoja wa walemavu katika shughuli hii ambaye anatarajia mengi zaidi kwamba labda ataweza kufaidika. Tukihitimisha tu, pia wewe umekuwa mstari wa mbele kuwatetea wao walemavu, neno moja tu
Basi mimi nilionelea sana kwa sababu nikajua bila kujiunga sisi walemavu hakuna wakati tunaweza faidika. Ndio nikaweza kumwendea Bwana Josephat Shichenje, nikamwambia since hao walemavu na watu wale wanaomba wamesiti kukuomba, ni vizuri tuwafungulie sacco tujiunge, na pia kuna watu wa Kenya National Council ambapo pia wanatoa loans, na hawa hasa huwa wanataka walemavu wale wamejiandikisha kuwa kama members wa National Council People Who Live with Disability, ambapo niliweza kumwendea director Bwana Leonard Watawafula, na akaniambia ile kitu mnaweza kufanya ni haja ni kujiregister na sisi National Council, ambapo pia mtakuja mtasajiliwa na certificate yenu ya CPO, ambapo inaweza kumruhusu kufanya biashara, kufanya miradi katika serikali. Na mkiwa hivyo walemavu si ati hamwezi kufanya. Na nikaonelea hivyo, nikakuja kumuuliza Bwana Shichenje, ndio tukaanza hiyo mradi.
kwa sababu ya muda, nikimalizia, labda jina lako, mbona umefika hapa leo?
I'm Reverend Kennedy Kobira. Mimi ni Kennedy Kobira, Reverend, na imetugharimu kama Wakristo kwa sababu mimi ni pastor na hapa county tuko na mapastors wengi. Tumeona tuchunge na mwenzetu Josephat Shichenje. Hii ni mfano mwema kuonyesha ile upendo wa Bwana ili tuungane na wale ambao wako ni disability ili tuonyeshe ule upendo kuwasaidia. That's the most important thing. And maoni yangu ni kwamba Kakamega County pastors, viongozi wa kanisa, tuungane pamoja, tuje pamoja ili tufanye kazi Bwana ametutuma ili tushughulike.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Na huu ni siku ya kwanza tu ya kuweza kuzindua ule muungano wa jamii ya wale watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Kakamega ili kuweza kuweka mustakabali wa siku zao za usoni na kuhakikisha kwamba wanapata vile vifaa ambavyo wanahitaji vya kimsingi.